Pendwa wanafamilia Mungu, neno furaha maana yake ni ukunjufu wa moyo, uchangamfu, bashasha, ucheshi na hali ya kuridhika au kustarehe. Biblia Takatifu inatumia maneno mbalimbali kuonesha aina nyingi za furaha na ukunjufu, yaani radhi na shangwe. Furaha ni tabia ya Mungu, naye Mungu anataka hiyo tabia iwe tabia ya viumbe vyake, na katika viumbe hivyo kikubwa zaidi na cha kwanza anamtaka mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake awe na furaha. Wazo la furaha linajitokeza leo katika somo letu la kwanza nalotoka katika kitabu cha Nabii Isaya, kile kitabu cha tatu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 10 hadi ya 14, ambapo wana wa Israeli, mazingira ya somo hili kuwa wana wa Israeli walikuwa ni muda mfupi tu wametoka katika utumwa wa Babeli, na wakiwa wamerudi walikuwa wamekata tamaa, walikuwa na mashaka, lakini pia walikuwa wameathirika sababu ya yote yaliyotokea kutokana na adha ya utumwa. Walikuwa karibu kupoteza imani yao, matumaini yao yalikwisha, kila kitu kilionekana ni giza mbele yao. Maisha yao hayakuwa na imani yeyote, matumaini yao yalikwisha. Na maana tena sababu kubwa zaidi ilikuwa ni ule mji wa Yerusalemu. Hawakuukuta jinsi walivyouacha. Ni dhahiri na ni ukweli kuwa wakati wao wanaondoka ni vizazi vingi vilipotea katika utumwa huo wa Babeli. Lakini kama tunavyojua kuwa hata huku kwetu ipo ile desturi ya kurithishana maongezi, na ndio ilikuwa njia pekee ya kutoa taarifa ya kizazi kimoja kwenda kingine, na urithi huo ulitunzwa vizuri, kama vile sasa hivi tunavyoweza kutunza vitu mbalimbali kwenye kompyuta au kwa kuandika kwenye vitabu, hata vizazi vijavyo wakaja wakavisoma. Wazee wao waliwaambia na wakawasisitiza kuwa walivyokuwa wameuacha Yerusalemu na matumaini waliokuwa wanapewa na manabii mbalimbali walipokuwa utumwani Babeli, wazee waliendelea kusisitiza kuwa mtafika na kuushangaa mji wa Yerusalemu. Ulikuwa mzuri, wa kupendeza, unavutia. Walipofika na kuona ule mji wa Yerusalemu, waliumia. Walihisi kuwa wazee wao kule utumwani waliwadanganya. Ulikuwa umechakaa, hauna maana, upo upo tu, imekuwa hakuna mtu atakayeuthamini, mchafu sana, majumba ya hovyo, mengi yameharibika haribika. Na zaidi ya hayo yote, kilichowauma zaidi watu hawa ni kuona lile hekalu ambalo ilikuwa ni sehemu mojawapo na muhimu ya wao kukutana na Mungu wao, kuelezea furaha zao, kuelezea mahangaiko yao. Lakini hekalu hilo nalo walilikuta liko hoi bin taabani na sehemu kubwa limesambaratishwa. Haya yaliwaumiza, yaliwakatisha tamaa, wakalia, wakasema, kwa nini tumekuja huku na hali yenyewe ndio hivi? Ni katika hali hiyo sasa ya mazingira hayo ndiyo Mungu anamtuma kwao Nabii Isaya kuwapa tena matumaini mapya, anayetamka maneno mazuri na ya ajabu, eti furahini pamoja na Yerusalemu. Anawaambia wafurahi na Yerusalemu, Yerusalemu ambayo imechukia.
Anasema wakae na Yerusalemu, Yerusalemu iko hovyo, lakini anawaambia furahini pamoja na Yerusalemu. Maneno haya yaliwatia moyo. Baada ya muda walielewa, yakawatia moyo. Wana wa Israeli wakapata nguvu, wakaanza kujenga tena mji wa Yerusalemu, na wakapata tumaini la ukombozi kutokana na maisha ambayo watayaishi baada ya ujenzi huo. Yerusalemu ukajengwa vizuri, tena vizuri sana, ukapendeza. Ushahidi wake jinsi ulivyo mzuri, kumbukeni safari ya Yesu wakati anatoka Samaria anakuja Yerusalemu, ambapo anajua kuwa Yerusalemu ndipo ambapo atauawa. Alipoiangalia Yerusalemu kwa mbali, aliulilia mji ule, alitoa machozi, kwa sababu aliona kuwa wema wote, uzuri wote, upendo wote wa Mungu alioujaza katika Yerusalemu, lakini yeye hatauona kwa muda mrefu, ataondoka, atakufa. Na hivi ilimlazimu aliye Mungu mwana kutoa machozi kuulilia mji wa Yerusalemu kwa yale ambayo watu wa Yerusalemu watamtendea yeye. Ulikuwa ni mji mzuri. Hata katika nyakati zetu Yerusalemu ni mzuri. Yerusalemu inapendeza. Yerusalemu inavutia. Licha tu ya vita hizi ambazo zinaendelea, lakini bado uzuri wa Yerusalemu uko pale pale. Tumuombe Mungu ajalie na aondolee mbali mahangaiko haya ambayo watu wanateseka. Sisi pia leo na siku zote tunaalikwa kufurahi pamoja na ile Yerusalemu iliyo mioyo mikunjufu na roho nyenyekevu. Tuwe ni watu wa furaha. Je, Mkristu baada ya kuhubiriwa habari njema tangu utoto, nyakati tofauti, kutoka kwa wahubiri mbalimbali, mapadri wengi waliopita hapa, maaskofu wengi waliopita hapa, kwenye makanisa mbalimbali na miji na vijiji, katika parokia na vigango, jumuiani na katika taasisi mbalimbali, katika vikundi mbalimbali vya raha na karaha. Je, tunaweza tukasema umekuwa ni mtu mwenye furaha? Huenda una huzuni kubwa kiasi cha kufa, huna matumaini, huna amani, sababu nyumba yako imekosa upendo, labda kwa sababu sakramenti ya ndoa inakuja halafu kama inakimbia hivi. Mnapanga mipango vizuri halafu baadaye mnaiacha, mnaondoka, kwa sababu malezi ya familia hayako vizuri, hayana dira, kwa sababu mipango yote unayoipanga ya kazini au nyumbani haiendi. Labda umekosa furaha kwa sababu ya vita ndani ya familia, ndani yako wewe mwenyewe kuna mgawanyiko mkubwa. Ulimwengu na walimwengu wamekuudhi, na hivi unakosa furaha. Labda hakuna aliyekusikiliza wakati wa taabu na mahangaiko yako, au aliyekusaidia na kukutilia maanani. Pengine huoni haki ikitendeka na hofu ipo pande zote. Yawezekana unapitia katika mazingira haya. Lakini katika hali hiyo hiyo unaalikwa kuungana na wale Waisraeli waliotoka utumwani. Upokee ujumbe wa Nabii Isaya anayekuambia furahi pamoja na hayo mahangaiko. Unapofurahi pamoja na hayo, unajipanga katika kuanza upya na kujenga upya mambo yako yote vizuri. Mpe Mungu nafasi. Ndio maana katika hali hii Injili imebeba uzito mkubwa wa kukupa tumaini lenye heri na kukufanya ufurahi. Hapa tunaweza kujipatia sababu kubwa ya mashaka kwamba ahadi za kiinjili za amani na furaha zinaweza kweli kutimizwa. Nabii Isaya anapotuambia tufurahi, basi na tufurahi kweli kweli kama wana wenye matumaini. Na tuwapo katika safari hii ya hija yenye matumaini, tufurahi, tuwe na matumaini kuwa kesho yetu inaangaza, kesho yetu inapambazuka katika yale magumu ambayo tunapitia, katika yale magonjwa ambayo yanakutesa, kesho yako ipo, utapata uponyaji. Katika hali ngumu ya uchumi, kesho yako ipo. Jitahidi na jibidishe katika majukumu mbalimbali. Lakini tutapataje furaha katika mazingira yetu magumu? Furaha haipo katika wingi wa mali au katika kuwa na akaunti nono kubwa za benki. Haipo katika kumiliki majumba makubwa au kutokuwa na changamoto. Furaha ya kweli inapatikana pia katika changamoto mbalimbali. Wapo watu wengi wenye akaunti kubwa na nono, lakini hawana furaha na hawana na amani. Wapo watu wengi wamejenga majumba makubwa mazuri na ya kifahari, lakini hata kulala hawalali kwenye majumba hayo, hawana amani nayo, hawana furaha. Wewe tunachokutakia uwe na furaha na uwe na amani kwa kuyapokea yote hayo. Jaribu tu kuwaangalia hawa wafuasi 70 ambao Yesu anawatuma wawili wawili waende kuhubiri habari njema. Injili ya Luka tuliyoisikia inayotoka katika sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12. Hawa watu wanamrudia Bwana wetu Yesu Kristo wakiwa wamefurahi baada ya kutimiza walichotumwa, walichoagizwa na Bwana wao. Hatuambiwi sana, lakini si kweli kuwa hawakupata magumu katika uinjilishaji wao, lakini waliyapokea na wakachukua kama sehemu ya changamoto ambayo inawaletea fursa ya kung'amua changamoto hizo katika dira ya imani, na walipofanya hivyo walifanikiwa vizuri. Kwa utii wao kwa Kristo, hata pepo waliwatii. Naye Yesu aliwaambia wazidi kufurahi kwa sababu hata shetani yeye alimuona akiwa anaanguka kama umeme. Anawasisitiza wafurahi zaidi kwa sababu majina yao yameandikwa mbinguni. Tufanyapo chochote, tulapo chochote, furaha yetu iwe kama tunachokifanya kinatuletea utakatifu katika maisha yetu, kinatufanya tuwe marafiki na wenzetu, kinatujengea upendo na wenzetu, amani na uchangamfu. Kumbe siri kubwa ya furaha ni kuwa mtii kwa wito ambao Kristo anatuitia, yaani kwenda kote ambako kadiri ya Injili ya leo anakusudia kwenda yeye mwenyewe. Anatutuma wawili wawili, na si kweli twende, na sisi kweli twende wawili wawili, iliyo ni sehemu ya ushuhuda. Tusaidiane, mwingine anapoanguka mwingine anamuinua, kuhakikisha kuwa kule ambako alipanga kufika yeye mwenyewe, sisi tunamfikia kwa kuhubiri neno tena linalowagusa watu. Ni katika muktadha huo tumepokea kama zawadi, kama upendo mkuu, mapadri tena wa neno la Mungu ambao wanakuja pamoja nasi, kusafiri pamoja nasi, kutembea katika hija yetu pamoja nasi, kutulisha neno ili wasafiri. Naona sura nzuri na njema ya pekee sana kwa mapadri hawa wanaokuja, ukiunganisha na injili yetu kuwa wanatumwa tena wawili wanakuja kwetu. Hii ni jambo la kumshukuru Mungu, jambo la kufurahi kweli kuona kuwa wanafuata agizo la Bwana wetu Yesu Kristo la kuwatuma wawili wawili ambako yeye alipaswa kufika. Kristo alipaswa kuweka makao yake makubwa hapa, lakini sasa hivi tutamuona kwa njia ya sakramenti zake ambazo mababa hawa watatupatia. Tutamuona kwa njia ya mafundisho yake ambao baba hawa watatupatia, na katika kuabudu Yesu wa Ekaristi ambako sasa mtaalikwa na ninawahimiza kuikimbilia sana sakramenti hiyo, kwenda kukaa na kuongea na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakwenda kama kondoo kati ya mbwa mwitu kufanya utume huo, na ni utume wa kila mmoja wetu. Mbwa mwitu lazima wararue kondoo, lakini hatuwezi kusema tusiendelee kuhubiri habari njema kwa sababu wapo wapinzani wa neno la Mungu. Tunapaswa kuwabadilisha wapinzani wakawa waamini na wasadikifu wa neno la Mungu, na sio kukata tamaa na kurudi nyuma. Tuendelee kusali wana Sokoine, kuwaombea wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaturudisha nyuma, basi waache njia yao na waje waungane nasi, tumshangilie Mungu, tusafiri naye na tutembee naye katika maisha yetu. Furahini pamoja na Yerusalemu. Tutaipata furaha ya kweli ikiwa kwa imani yetu tutaunganika sana na Kristo wa msalaba. Mateso, mahangaiko, changamoto katika maisha yetu ni sehemu ya kuendelea na safari yetu na kuitikia utume wetu. Hilo ndilo ambalo limetueleza somo la pili linalotoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 6 aya ya 14 hadi ya 18, kwamba imetupasa kuona fahari katika msalaba wa Bwana na kuwa viumbe wapya. Furaha ya Yesu haiondolewi na hali ya maisha. Ni hali ya amani na nguvu inayomwezesha mwamini afurahi katika hali ya huzuni. Basi tukatae dhambi, sababu dhambi ina tabia ya kuondoa furaha na kuleta mashaka, na hata ikifaulu mashaka kujua, ikifaulu kutenda dhambi bila kupatwa na chochote, dhamiri zetu huumia na huzuni hutanda katika mioyo yetu. Tumuombe Mungu atujalie neema na baraka, furaha na amani, upendo na uchangamfu katika maisha yetu. Nasema tuendelee kuwapokea baba zetu ambao wanakuja, watulize kiu yetu na mahangaiko yetu. Tusiwe tena na sababu ya kukimbia kimbia kwenda mbali. Hawa shirika lao lime specialize katika neno la Mungu, na hilo neno ndio litakalotufanya sisi tushibe, twende mbele, tupate nguvu ya kutembea. Tutulie, tuwasikilize, tuwaulize ili watusaidie. Kristo tumaini letu. Nawatakia Dominika njema hii ya furaha katika yote tunayofanya na kutenda. Bwana na wabariki sana.